Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana uweze kusikiliza kitabu cha Henoko. Na sasa tupo katika sehemu ya 83 ambapo tunaangazia kuhusu ndoto. Mimi ni msimuliaji wako Eric Audax. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Promover TV. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe promova160@gmail.com. Kupata ushuhuda kama huu na shuhuda nyingine nyingi, unaweza kutembelea kwenye chaneli yetu iliyoko YouTube inayofahamika kama Promover TV. Karibu. Kitabu cha Henoko sura ya 83 mstari wa kwanza. Na sasa mwanangu Methusela, nitakuonyesha maono yote ambayo nimeyaona, nikiyasimulia mbele yako. Mstari wa pili, nikiona maono mawili kabla sijaoa, na moja lao halifanani na lingine. Mara ya kwanza nilipokuwa najifunza kuandika, mara ya pili kabla sijamchukua mama yako, naliona maono ya kutisha, na kwa ajili yao nilimuona Bwana. Mstari wa tatu, nilipokuwa nimelala katika nyumba ya Malalel babu yangu, niliona pale katika njozi kwamba mbingu zilishushwa na kutoweka na kuanguka juu ya ardhi. Mstari wa nne, ikaanguka juu ya nchi. Niliona nchi ikiwa imeliwa katika shimo kubwa, na milima ikashuka juu ya milima na vilima vikazama, vikazama juu ya vilima, na miti mirefu ilipasuka kutoka kwenye mashina na ikaanguka chini na kuzama ndani ya shimo. Na kwa sababu hiyo neno likaanguka kinywani mwangu, nikaanza kulia na kusema, dunia imeharibiwa. Mstari wa sita, na Malalel babu yangu akaniamsha nilipokuwa nimelala karibu naye, na akaniambia, kwa nini unalia hivyo mwanangu? Mstari wa saba, nikamweleza maono yote niliyoyaona, naye akaniambia, umeona jambo baya sana mwanangu, na nguvu ya maono ya ndoto yako ni juu ya siri za dhambi zote za Bwana. Dunia itakuwa karibu kushuka kuzimu na kuangamizwa vibaya sana. Mstari wa nane, na sasa mwanangu, inuka umwombe Bwana wa utukufu, kwa kuwa wewe ni muumini, ili mabaki yabaki duniani na dunia yote isiangamizwe. Mstari wa tisa, mwanangu, haya yote yatakuja juu ya nchi kutoka mbinguni, na juu ya nchi kutakuwa na uharibifu mkubwa. Mstari wa 10, baada ya hayo niliinuka na kuomba na kuomba na kuandika maombi yangu kwa ajili ya vizazi vya ulimwengu, na nitakuonyesha kila kitu mwanangu Methusela. Mstari wa 11, nami nilipokuwa nikienda chini, nikatazama mbingu na jua likichomoza upande wa mashariki, na mwezi ukishuka upande wa magharibi, na nyota chache na kila kitu kama ilivyojua tangu kwanza. Nikamuhimidi Bwana, nami nilimpa ukuu, kwa sababu alivyoongoza jua kutoka madirisha ya mashariki, naye akapanda na kupanda juu ya uso wa mbingu na kujiinua na kuiendea njia aliyoonyeshwa. Sura ya 84 mstari wa kwanza. Na nikainua mikono yangu kwa haki, na nikambariki mtakatifu na mkuu, na nikanena kwa pumzi ya kinywa changu na kwa ulimi wa nyama ambao Mungu aliwafanyia wana wa wanadamu, ili aseme nayo. Akawapa pumzi na ulimi na kinywa wapate kusema kwayo. Mstari wa pili, uhimidiwe e Bwana, mfalme mkuu mwenye uwezo katika ukuu wako.
Bwana wa viumbe vyote vya mbinguni, mfalme wa wafalme na Mungu wa ulimwengu wote, uungu wako na ufalme wako na wako ukuu utabaki milele na hata milele, na vizazi vyote vyako. Nguvu na mbingu zote ni kiti chako cha enzi katika milele, na dunia yote ni chini ya miguu yako katika milele na milele. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Kwa maana umefanya na unafanya tawala kila kitu, na hakuna kitu kigumu kwako, hakuna hekima inayokuepuka. Hata kiacha kiti chake cha enzi na kiti chako cha enzi, wala sio uso wako, nawe utafanya hivyo kujua, kuona na kusikia mambo yote, na hakuna neno lililofichwa mbele yako, kwa maana wewe unaona vitu vyote. Mstari wa 4. Na sasa malaika wako ghadhabu iko juu ya mwili wa wanadamu hata siku ya hukumu. Basi sasa, e Bwana, Mfalme mkuu, na kuomba unifanyie maombi yangu ili uniwekee mabaki duniani, wala usiangamize wanadamu wote, wala usifanye dunia yote kuwa tupu, na kutakuwa na uharibifu wa milele. Mstari wa 6. Basi sasa Bwana wangu, uiangamize katika nchi ile nyama iliyokukasirisha, bali mwili na haki na uadilifu uifanye mche wa mbegu hata milele, wala usifiche uso wako kwa maombi ya mtumishi wako, e Bwana. Sura ya 85 mstari wa kwanza. Na baada ya haya niliona ndoto nyingi, na nitakuonyesha yote, mwanangu. Mstari wa pili. Henoko akaanza na kumwambia Methusela mwanaye, nitasema nawe mwanangu, sikilizeni maneno yangu, tegeni sikio lenu maono ya ndoto ya baba yenu. Mstari wa tatu. Kabla sijamchukua mama yako Edna, niliona katika maono kitandani mwangu, na tazama ng'ombe dume akitoka katika nchi, na huyo ng'ombe alikuwa mweupe, na baada yake akaja jike wa aina moja, na pamoja na ng'ombe huyo mmoja akaja ng'ombe mwingine, mmoja wao alikuwa mweusi na mwingine mwekundu. Mstari wa 4. Na ile nyeusi ilikuwa na pembe moja nyekundu na kuifuata juu ya dunia, na kisha sikuweza kuona tena hiyo nyekundu moja. Mstari wa 5. Na yule mweusi akakuwa, na ng'ombe akaja naye, nikaona kwamba ng'ombe wengi kama hiyo na kuifuata waliotoka humo. Mstari wa 6. Na yule ng'ombe wa kwanza akatoka mbele ya yule ng'ombe wa kwanza, akamfuata yule ng'ombe mwekundu asimuone, kisha akapaza sauti kuu akamwinda. Mstari wa 7. Nikatazama mpaka yule ng'ombe wa kwanza alipomjia na kumnyamazisha, na tangu wakati huo hakulia kwa sauti. Mstari wa 8. Kisha akatoa ng'ombe mwingine mweupe, kisha akatoa ng'ombe wengi na weusi. Mstari wa 9. Nikaona katika usingizi wangu yule ng'ombe mweupe alikuwa na ng'ombe mkubwa mweupe, na kutoka kwake walitoka ng'ombe wengine weupe, na walikuwa sawa naye. Mstari wa 10. Na wakaanza kuzaa ng'ombe wengi weupe, na hawa walikuwa kama wao, na mmoja akamfuata mwingine. Sura ya 86 mstari wa kwanza. Na nikaona tena kwa macho yangu nilipokuwa nimelala na kuziona mbingu juu, na tazama nyota mmoja ilianguka kutoka mbinguni, akainuka akala na kulisha kati ya ng'ombe hao. Mstari wa 2. Baada ya hayo nikaona wale ng'ombe wakubwa na weusi, na tazama wote wamebadilisha mazizi yao na malisho yao, na ng'ombe wao wakaanza kuomboleza wao kwa wao. Mstari wa 3. Nikaona tena katika maono nikitazama mbinguni, Na kutazama, niliona nyota nyingi wakaanguka kutoka mbinguni, wakatupwa kutoka mbinguni karibu na ile nyota ya kwanza, na kati ya wale wanyama na ng'ombe huko walikuwa pamoja nao wakichunga kati yao. Mstari wa 4. Nikawatazama, na tazama, wote wanatoa viungo vyao kama farasi, wakaanza kuwapanda ng'ombe wa ng'ombe, nao wote wakapata mimba, wakazaa tembo na ngamia na punda. Mstari wa 5. Na hao ng'ombe wote wakaogopa, wakaogopa sana kwa ajili yao, wakaanza kuuma kwa meno yao na kula na kusukuma pembe zao. Mstari wa 6. Na kisha wakaanza kuwala wale ng'ombe, na tazama, wana wote wa dunia wakaanza kutetemeka na kutikisika mbele yao na kukimbia. Sura ya 87 mstari wa 1. Na tena niliwaona wakianza kupigana pembe na kula kila mmoja, na nchi ikaanza kulia kwa sauti kuu. Mstari wa 2. Kisha nikainua macho yangu tena mbinguni, nikaona katika maono hayo, na tazama, wakatoka mbinguni walio kama weupe, mmoja akatoka kutoka mahali hapo, na watatu pamoja naye. Mstari wa 3. Na wale watatu waliotoka mwisho wakanishika mkono, wakanichukua kutoka katika vizazi vya dunia, wakaniinua mpaka mahali palipo pana, wakanionyesha mnara ulio juu kuliko nchi, na vilima vyote vilikuwa chini. Mstari wa 4. Wakaniambia, kaa hapa mpaka uone kila kitu kinachokuja juu ya wale tembo na ngamia na punda, na juu ya nyota na juu ya mafahali wote. Sura ya 88 mstari wa 1. Kisha nikaona mmoja wa wale wanne waliotangulia akitwaa ile nyota iliyoanguka kwanza kutoka mbinguni, akaifunga mikono na miguu na kuitia shimoni. Na shimo hili lilikuwa jembamba na lenye kina kirefu na la kutisha na lenye giza. Mstari wa 2. Na mmoja wao akauchomoa upanga wake akawapa wale ndovu na ngamia na punda, wakaanza kumpiga wao kwa wao, na dunia yote ikatetemeka kwa ajili yao. Mstari wa 3. Na kama nilivyoona katika maono hayo, tazama, mmoja wa wale wanne walioshuka akatupa kutoka mbinguni, akazikusanya na kuzitwaa zile nyota kuu zote, ambazo sehemu zake za uasherati zilikuwa kama sehemu ya uasherati. Farasi akawafunga wote mikono na miguu na kuwaweka katika shimo la nchi, na kusababisha ua huo kutoweka mpaka nchi yote ikafunikwa na maji. Mstari wa 4. Na maji na giza na ukungu ukazidi juu yake. Na nilipotazama urefu wa maji haya, maji haya yaliinuliwa juu ya ua na kumwagika juu ya ua na kusimama juu ya ardhi. Mstari wa 5. Na ng'ombe wote waliokuwa uani walikusanywa, na hata nikaona mara moja jinsi walivyozama na kuwa bure na kuangamizwa katika maji yale. Mstari wa 6. Lakini chombo hicho kikaogelea juu ya maji, na ng'ombe wote na tembo na ngamia na punda wakazama juu ya nchi, na wanyama wote, na sikuweza kuwaona, na hata hawakuweza kutoka, lakini waliangamizwa na kuzama ndani ya shimo. Mstari wa 7. Nami nikaona tena katika maono haya, hata milipuko hiyo ikatokea juu ya paa lile refu, na chemichemi za nchi zikakauka, na mashimo mengine yakafunguka. Mstari wa 8. Ndipo maji yakaanza kuingia ndani yake, hata nchi ikafunuliwa, lakini chombo hicho kilifika ardhini, na giza likarudi nyuma ikawa nuru. Mstari wa 9.
Lakini yule ng'ombe mweupe aliyefanyika mwanadamu akatoka katika chombo kile, na wale ng'ombe watatu pamoja naye. Na mmoja wa wale ng'ombe watatu walikuwa mweupe sawa na yule ng'ombe wa kwanza, na mmoja wao alikuwa mwekundu kama damu, na mmoja mweusi. Na yule fahali mweupe akaenda. Mstari wa 10. Wakaanza kuzaa wanyama wa jangwani na ndege na hata wanyama wa aina mbalimbali wakatoka kwao, simba na papa na mbwa na mbwa mwitu na fisi na nguruwe na mbweha na kindi na paka na tai na kunguru, na miongoni mwao walizaliwa fahari weupe. Mstari wa 11. Nao wakaanza kuumana, lakini yule ng'ombe dume mweupe aliyezaliwa kati yao akazaa punda mwitu, na fahali mweupe pamoja naye, na punda mwitu akaongezeka. Mstari wa 12. Lakini yule ng'ombe aliyezaliwa naye akazaa nguruwe mwitu na kondoo mweupe, na nguruwe huyo alizaa nguruwe wengi, lakini kondoo huyo alizaa kondoo 12. Mstari wa 13. Na hao kondoo 12 walipokuwa wakampa punda mmoja wao, na punda hao wakawapa punda hao kondoo kwa mbwa mwitu, na kondoo walikuwa kati ya mbwa mwitu. Mstari wa 14. Bwana akawaleta wale kondoo 11 wakae pamoja naye na kulisha pamoja naye kati ya mbwa mwitu, nao wakaongezeka wakawa makundi mengi ya kondoo. Mstari wa 15. Na mbwa mwitu wakaanza kuogopa, na wakawakandamiza hata wakawaangamiza makinda yao, na wakawatupa makinda yao katika kijito cha maji mengi. Lakini kondoo hao walianza kulia kwa sauti kubwa kwa ajili ya watoto wao mbele za Bwana. Mstari wa 16. Na kondoo aliokolewa na mbwa mwitu akakimbia, akakimbilia kwa punda mwitu. Na niliwaona kondoo walipokuwa wakiomboleza na kulia na kumuomba Mola wao kwa uwezo wao wote, mpaka yule bwana wa kondoo aliposhuka kwa sauti ya kondoo kutoka kwenye makao yake makuu, na akaja na kuwachunga. Mstari wa 17. Akawaita wale kondoo walioponyoka mbwa mwitu, akasema nao juu ya wale mbwa mwitu, ili isiwashauri kugusa kondoo. Mstari wa 18. Na wale kondoo wakaenda kwa mbwa mwitu kwa sauti ya Bwana, akakutana nao Bwana, na kondoo mwingine akakutana na yule kondoo, akaenda pamoja naye. Na hawa wawili walikusanyika katika makao ya wale mbwa mwitu, wakasema nao na kuwaonya kwamba tangu sasa wasiwaguse kondoo. Mstari wa 19. Kisha nikaona mbwa mwitu na jinsi walivyowadhulumu kondoo kwa nguvu zao zote, na kondoo wakapiga kelele. Mstari wa 20. Bwana wao akawaijia kondoo, akaanza kuwapiga wale mbwa mwitu, na mbwa mwitu wakaanza kuomboleza, lakini kondoo walinyamaza. Na tangu wakati huo na kuendelea. Mstari wa 21. Kisha nikaona kondoo hata walipokwisha kuwaacha mbwa mwitu, na mbwa mwitu wakapofushwa kama macho yao, na mbwa mwitu hao wakatoka ili kuwafuata kondoo kwa nguvu zao zote. Mstari wa 22. Bwana wa kondoo akaenda pamoja nao akiwaongoza, na kondoo wale wakamfuata, na uso wake ulikuwa uking'aa na sura hii ya kutisha na ya kustaajabisha. Mstari wa 23. Lakini mbwa mwitu wakaanza kuwafuata kondoo hao mpaka walipofika katika bahari ya maji. Mstari wa 24. Bahari hii ya maji ikagawanyika, maji yakasimama kutoka upande huu na kutoka huko mbele ya nyuso zao, na Mola wao mlezi aliyewaongoza akisimama baina yao na mbwa mwitu.
Mstari wa 25. Na mbwa mwitu hao wakiwa hawajawaona bado kondoo, waliingia katikati ya bahari ya maji, na mbwa mwitu wakawafuata kondoo, wakawakimbiza katika bahari ya maji. Mstari wa 26. Na nilimuona Bwana wa kondoo, waligeuka ili wakimbie uso wake, lakini bahari hii ya maji ilijikusanya pamoja, ghafla ikachukua tena tabia yake yenyewe, na maji yalivimba na kupanda hadi kuwafunika wale mbwa mwitu. Mstari wa 27. Nikaona hata mbwa mwitu wote waliofuata hao kondoo wakaangamizwa na kuzama. Mstari wa 28. Lakini kondoo wakaponyoka maji yale, wakaenda nyikani pasipokuwa na maji wala majani, wakaanza kufungua macho yao na kuona. Na nikamwona Bwana wa kondoo akiwalisha na kuwapa maji na majani, na wale kondoo wa kwanza akienda na kuwaongoza. Mstari wa 29. Na kondoo huyu akapanda juu ya mwamba mrefu, Bwana wa kondoo akawapeleka. Mstari wa 30. Kisha nikamuona Bwana wa kondoo amesimama mbele yao, na sura yake ilikuwa ya kuogofya na yenye nguvu, na wale kondoo wote wakamuona wakaogopa mbele ya uso wake. Mstari wa 31. Wakaogopa wote wakatetemeka mbele yake, wakapiga kelele wale kondoo wengine waliokuwa pamoja naye wakisema, hatuwezi kuwako mbele ya Mola wetu wala kumtazama. Mstari wa 32. Na yule kondoo aliyewaongoza akarudi akapanda juu ya mwamba, lakini kondoo walianza kupofushwa kwa macho yao na kukosea kutoka kwa njia ambayo iliwaonyesha, lakini kondoo huyo hakujua. Mstari wa 33. Na Mola mlezi wa kondoo akawakasirikia sana, na wale kondoo waligundua na kushuka kutoka juu ya mwamba na kufika kwa kondoo na kupata sehemu kubwa yao vipofu kama kwa macho yao, na kupotea kutoka njia yake. Mstari wa 34. Na walipoiona waliogopa na kutetemeka mbele ya uso wake, na wakatamani kurudi kwenye zizi zao. Mstari wa 35. Kondoo huyu akatwaa kondoo wengine pamoja naye, akaenda nao wale kondoo waliokosea, na ndipo ikaanza kuwaua, na kondoo wakaogopa uso wake. Hivyo kondoo waliwarudisha wale kondoo waliopotea, nao wakarudi mazizini mwao. Mstari wa 36. Nikaona huko katika maono hata huyo kondoo akawa mwanadamu, akamjengea Bwana wa kondoo nyumba, akamwekea kondoo wote ndani ya nyumba hiyo. Mstari wa 37. Nami nikaona hata kondoo waliokutana na kondoo wakilala, nikaona hata kondoo wote wakubwa wakaangamizwa, na wadogo wakainuka mahali pao, wakafika malishoni, wakakaribia mkondo wa maji. Mstari wa 38. Na huyo kondoo aliyewaongoza naye alifanyika mwanadamu, alitengwa nao, akalala katika mauti, na kondoo wote wakamtafuta, wakamlilia sana. Mstari wa 39. Nami nikaona hata walipotulia na kumlilia huyo kondoo, wakavuka kijito kile cha maji, wakainuka daima kondoo wengine waliowaongoza mahali pahao, wakaondoka na kuwaongoza. Mstari wa 40. Nami nikawaona kondoo hata walipofika mahali pazuri na katika nchi ya kupendeza na tukufu, na nikaona haya kondoo mpaka washibe, lakini nyumba ilisimama kati yao katika nchi nzuri. Mstari wa 41. Na wakati fulani macho yao yalifumbuliwa, na wakati fulani wakapofushwa. Na hata kondoo wengine walipoinuka na kuwaongoza, Na kuwarudisha nyuma wote, na macho yao yakafumbuliwa. Mstari wa 42. Na wale mbwa na mbweha na nguruwe wakaanza kuwala kondoo hao, mpaka kondoo mwingine akainuka kati yao, ambaye alikuwa akiwaongoza. Tutaishia hapa kwa leo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Hii ni Promover TV. Mimi ni msomaji wako Eric Audax. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe promova160@gmail.com. Kwa shuhuda na simulizi za kweli, tufuatilie kwenye YouTube channel. Tunafahamika kama Promover TV. Promover, Promover TV. Umebarikiwa.
Promover TV, a home of testimonies.